Dodoma. Sasa turejee kule, tunabaki hapo hapo Dodoma kuungana na CPA Anton Kasore, yeye ni mkurugenzi mkuu mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA, tukienda kumulika mchakato ama mkakati wa kurasimisha ujuzi kutoka kwa vijana mbalimbali wa Kitanzania wenye ujuzi za aina hiyo. CPA Kasore, karibu katika TBC Aridhio.
Asante sana, nashukuru sana kwa kuweza kujiunga nanyi katika kipindi cha jioni hii ya leo.
Naam, CPA Kasore, tuanze kwa kufahamu huu mchakato wa kurasimisha ujuzi unahusisha nini na nini?
Nipende kusema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuhakikisha inaendelea kuweka msisitizo wa ujuzi na wananchi kuweza kupata ujuzi katika nchi yetu ya Tanzania. Na swala hili pia limefanyiwa kazi sana kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaongozwa na Profesa Adolf Mkenda, waziri wetu wa elimu, kwa kuhakikisha kwamba sera ya elimu ya mwaka 2014 na toleo jipya la 2023 limeweza kufanyiwa kazi na kuweza kuanza kutolewa mafunzo ya amali ambayo yanalenga kutoa ujuzi. Na sasa katika kutekeleza haya utoaji wa ujuzi, serikali imehakikisha kwamba inaongeza vyuo vinavyotoa mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini. Awali tulikuwa mwaka takriban miaka 30 iliyopita tulikuwa na vyuo takriban 14. Sasa hivi tunaongelea tuna vyuo 80 nchini katika mikoa na wilaya mbalimbali ambazo inatoa mafunzo ya ufundi stadi, na bado ujenzi unaendelea wa vyuo vingine 65 ambavyo vinaendelea sasa hivi kujengwa, ambapo tunaamini mwaka 2025 tutakuwa na takriban vyuo vya ufundi stadi hapa nchini 145 katika kila wilaya na mikoa ambayo yote ipo Tanzania bara, mikoa 26. Na katika kufanya hivyo ni juhudi za serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata ujuzi ambao utawawezesha kwenda kujiajiri, kuajiriwa au kuajiri wengine na kuweza kuchangia katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi na kuongeza pato la taifa na kuongeza pato kwa mtu binafsi. Sasa katika kufanya haya, na sisi VETA tumeona kwamba katika utoaji wetu wa mafunzo ya ufundi stadi tuna maeneo mengi ambayo tunatolea ufundi stadi, na katika kufanya hivyo tunalo grupu moja ambalo au eneo moja ambalo tunagusa katika utoaji wa ufundi stadi, na eneo hili ni kurasimisha ujuzi wa watu ambao wamepata ujuzi au wamepata stadi au wamepata ufundi nje ya mfumo rasmi ule wa mafunzo, ambaye yule mtu tunasema ajaja darasani lakini alikuwepo amemaliza katika ngazi mbalimbali za elimu na mwisho wa siku ameweza sasa kuweza kujiunga katika maeneo mbalimbali na kujifunza vitu mbalimbali na kupata ujuzi. Sasa katika kufanya hivyo tumeona ni vema tuende kwenda kurasimisha ujuzi wa watu hawa ambao wameupata nje ya mfumo rasmi. Na katika kurasimisha hili tunaendana pia na mpango mkakati wa serikali ambao katika mpango wake mkakati wa miaka mitano wa tatu ambao unaisha Juni 2026, serikali ilikuwa imedhamiria kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania na wananchi wa Kitanzania takriban 100,000 ambao wamepata mafunzo nje ya mfumo rasmi wameweza kurasimishwa na kupata ujuzi na kuweza kushiriki rasmi katika shughuli mbalimbali za uzalishaji. Sasa katika kufanya hivyo, VETA tumekuwa na mwongozo unaotuongoza katika kufanya urasimishaji wa stadi mbalimbali na ujuzi mbalimbali ambao watu wameupata nje ya mfumo rasmi. Na hadi sasa hivi tayari tumeshafanya urasimishaji wa wananchi takriban 23,000 na nia ni kufikia lile lengo la serikali la 100,000. Na katika kufanya hivyo tumeanza sasa katika kuanza kutekeleza hilo la kurasimisha ujuzi kwa wananchi katika maeneo mbalimbali kutokana na ujuzi ule waliokuwa nao. Na katika kufanya hili tunaamini serikali inahitaji kuhakikisha kwamba vijana na wananchi wa Kitanzania wanarasimishwa ujuzi, na ujuzi ule utawafanya sasa kujiamini na kujua kwamba ule ujuzi waliokuwa nao unatambulika na kuweza kufanya kazi mbalimbali. Lakini cha pili itawafanya sasa waweze kujiajiri zaidi, kuajiriwa na wenyewe pia kuweza kufanya shughuli zao mbalimbali na kuweza sasa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini tunaamini kwamba hawa watu ambao wamerasimishiwa ujuzi ni mwisho wa siku ni watu ambao wataenda sasa kwenda kupata kazi rasmi Ambazo zitawawezesha kuajiriwa katika maeneo mbalimbali baada ya kupata vyeti vya kutambuliwa na VETA na kurasimishwa ujuzi wao. Kwa hiyo tunaamini swala hili linaenda kwenda kuwakomboa wananchi wengi, kurasimisha ujuzi wao na mwisho wa siku waweze kutambulika na kuweza kushiriki vema katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na sisi kama VETA tunasema pia mtu huyu ambaye amepata ujuzi huo na amepata cheti ana uwezo wa kuja kujiendeleza zaidi VETA na kuweza kurasimishwa ujuzi wake na kupata utambuzi zaidi na kupata vyeti rasmi vingine vya ujuzi ambao alikuwa nao katika shughuli anazozifanya. Kwa hiyo tunaamini katika utekelezaji huu kupitia Wizara yetu ya Elimu, lakini pia na kupitia taasisi yetu ya VETA tunaenda kutekeleza azma hii ya kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanarasimishwa ujuzi, na tunaamini wengi ya vijana na wananchi ambao wamepata ujuzi huu nje ya mfumo rasmi zaidi ya miaka 3 iliyopita, tunaamini tunataka twende sasa tukawarasimishe ili waweze kwenda vizuri na kuweza kushiriki vema.
Naam, CPA Kasore, hebu tusaidie kufahamu kama kuna vijana ambao wako na ujuzi huu na hawajui watafikiwaje na wana hamu ya kuingia kwenye mfumo rasmi, hata kama wakitakiwa pahala uwepo uthibitisho kwamba mimi nina cheti changu labda kutoka VETA. Hao watu mnawafikiaje na pengine hawana habari?
Ya, swala ambalo tunaloenda kulifanya na tumeshali kulifanya ni kwamba vijana tunalazima tutoe matangazo kwenye halmashauri mbalimbali na kwenye vyuo vyetu vya VETA mbalimbali ili waweze kufika. Watapewa fomu, watazijaza, ni bure hizo fomu, hakuna cha kulipia. Atapewa fomu, atajaza, na mwisho wa siku tutaweza kuzipitia na kuwapa taarifa lini tunataka kuanza kuwafanyia urasimishaji wa ujuzi wao. Na kufanya hivyo tutafanya katika maeneo ambayo wao wapo. Kama ni mtu ambaye yupo katika eneo lake la kazi, kama ni fundi seremala, tutaenda mahali anapofanyia useremala wake. Kama ni fundi gari, tutaenda gereji ambayo anaifanyia kazi. Kama ni fundi uwashi, mjenzi, tutaenda site ambayo anafanyia hizo kazi. Nia ni kutaka kuwafikia katika maeneo waliowepo, na wao tu ni kuhitajika kuweza kupata hizo fomu na kujaza na kuweza kuona sifa walizonazo ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawafikia kwa urahisi.
Naam, nikushukuru sana kwa kuungana nasi katika review kwa siku ya leo kutoka hapo Dodoma.
Asante sana, nashukuru sana.
Bwana CPA Anthony Kasore, mkurugenzi mkuu mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA, tukizungumza naye kuhusiana na urasimishaji ujuzi. Pasi na shaka vijana ambao wamekuwa wakihaha ama wakitafuta namna yao kurasimisha yale ambayo ama ujuzi na ufundi walionao, ili ni la kwenu nyote.